Asante, asante, asante. Asante, asante. Kitale hoye! Azimio! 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 Wangapi wanasema itawezekana tarehe 9 baba achukue ushukani? Kwanza nataka nianzie pale ambapo ndugu yangu Oparanya na ndugu yangu Marende wameguzia. Sisi leo tukiwa Trans Nzoia, nataka niwaambie watu wa Trans Nzoia ni kwa nini tarehe 9 mimi sitamuunga mkono William Ruto. 2013 mimi nilikuwa na Uhuru na Ruto. 2017 nilikuwa na Uhuru na Ruto. Wengi Trans Nzoia mnaniuliza kwa nini 2022 siko na Ruto, niko na baba. Mnataka mjue ni kwa nini? Sasa nataka mumsikize vizuri kabisa, mniambie kama hiyo ni sauti yake ama sio sauti yake.
Who lived Who lived where? Whose land is ancestrally whose? For example, the whole of Kitale, the Luhyas, the Kisiis, many of the Kalenjin subtribes who are there today will have to move out because ancestrally belong to the Pokot, the Cherangani, the Sengwer, and the Sabaot.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution.
Nataka mtulie mumsikize vizuri. Huyo ni William Samoei Ruto. Warudie. Musikie Ruto akiongea juu ya Trans Nzoia na muniambie kama mtakubali nisimame na yeye.
Who lived where?
Hebu tusikie Ruto anasema nini.
Who lived where? Whose land is ancestrally whose? For example, the whole of Kitale, the Luhyas, the Kisiis, many of the Kalenjin subtribes who are there today will have to move out because that land ancestrally belonged to the Pokot, the Cherangani, the Sengwer, and the Sabaot.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge it to the constitution.
Huyo ni Ruto, sio Ruto? Huyo ni Ruto, sio Ruto? Trans Nzoia hii, si tunakaa jamii zote za Trans Nzoia? Jamii zote za Kenya ziko hapa Trans Nzoia. Mimi nimetofautiana na William Ruto sababu yeye kwa fikra zake, kwa moyo wake, ako na siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya kikabila. Eti anasema Trans Nzoia hii ni ya Wasengwer na Wapokot, usipokuwa hapo wewe utaondoka Trans Nzoia. Mnakubali hiyo? Mnakubali tuondoke Trans Nzoia? Leo tuko hapa kuambia watu wa Trans Nzoia, tarehe 9 mwezi ujao, muna haki kutoa direction yenu na kusema no to William Ruto and all divisive politics, na kumwambia Trans Nzoia hii ni yetu sisi zote na hakuna siku yeyote atang'olewa hapa. Tuko pamoja? Hii mambo ndio imefanya nikatofautiana na William Ruto, sababu jukumu kubwa la rais kikatiba ni kuhakikisha ya kwamba kuna umoja wa kitaifa na usalama wa kitaifa, na kila Mkenya anapata haki yake, alee watoto wake kwa amani, alime shamba lake kwa amani, aweze kufanya biashara yake kwa amani popote Kenya, including the county of Trans Nzoia. Tuko pamoja? Na hilo ndio jukumu la Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Yeye alitafuta baba sababu tulikuwa na shida 2018, karibu nchi ichomeke, wakafanya handshake. Mnakumbuka 2008, wale mlikuwa Kitale hii, stadium hii ilijaa ma IDPs, mnakumbuka? Vita vya kikabila vilifanya watu Trans Nzoia wakaitwa madoadoa, wakachomewa nyumba, wakawawa, walikimbilia hii stadium. Kweli si kweli? Wakati huo tena baba aliona nchi karibu ichomeke 2008, akawacha azma yake ya urais, akapigania azimio la umoja wa Kenya, akafanya handshake na Kibaki. Si nchi ilitulia jamani? Sasa leo tuko hapa kuwaomba Wakenya ya kwamba huyu Raila hajapigania tu demokrasia, ugatuzi na haki za Wakenya, amepigania umoja wa Wakenya wote, na ndio sababu tarehe 9 tuwaomba Wakenya tuunge azimio la umoja, Tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Mnakubali? Mnakubali hiyo? Na sababu mimi nilipo support handshake ndio William Ruto akaanza kunichukia. Alikuwa beshte wangu sana. Lakini leo niko hapa kuambia Ruto, hata ukinitusi vipi, mimi niko na Raila Amolo Odinga kufa kupona tarehe 9 hadi awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Tuko pamoja? Alafu kuna ndugu zetu wamekuja hapa, Weta na Musalia. Wamekuja kudanganya Waluhya hapa ati wao they have a better deal kwa Kenya Kwanza. Ati mwaunge mkono wana 30%. Na hawaelezi hiyo 30% ni nini. Tuko pamoja? Ndugu yangu Marende amesema hapa, ndugu yangu Oparanya amesema. Tayari tunaposimama hapa, Raila ametangaza bila masharti yoyote, kijana wenu Wamalwa aendelee kuwa pale pale yako. Hiyo ni sawa? National Treasury ya Kenya ni kijana wetu Oparanya atasimamia. Hiyo ni sawa? Senate Speaker ni Marende na hajatupa masharti yoyote. Yule jamaa ameoffer with one hand 30% na amewanyang'anya na another hand masharti 70%. Impossible, haiwezekani. Na Musalia kidogo ameanza kuona kama amechezwa. Siku hizi mnaona Musalia akitembea na Ruto, si ameanza kuhepa? Hao jamaa wamepangwa bwana. Sijui kama DJ uko na hiyo kitu, jamaa aliongea kule Tharaka Nithi. Amewapanga, amewapanga na amewaambia yeye anaenda yake 10, akimaliza Gachagua 10, akimaliza Kindiki 10. Na Weta ako karibu na miaka 70. Mko tayari kungoja na Weta miaka 30 jamani? Abasa alimakanya anyakarero bwamo bwo kweli. Sisi tumesema tunatembea na baba, na baba amesema yeye anataka awe Mandela wa Kenya. Yeye ndio ataenda kufungua mlango wa uongozi wa Kenya utoke kwa mikono ya jamii mbili iende kwa Wakenya wengine. Hiyo mnakubali? Mnakubali hiyo? Na akifanya hivyo, msikie anaapa siku hiyo tarehe 10 mkishapiga kura, mimi Raila Amolo Odinga ninaapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu katika Jamhuri ya Kenya. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mjue siku hiyo ule unabii wa Elijah Masinde umetimia. Uongozi mkiona umefika Ziwa Victoria, mjue uongozi umekaribia kuja hapa nyumbani. Tuko pamoja, tuko pamoja. Hapa ndio sisi tumeona kama Kwesule uongozi unakuja Hunyanja. Na nabii alisema siku ile inafika Hunyanja itakuja hapa nyumbani. Mko tayari tutembee na mzee wetu? Na Trans Nzoia hii mmekubali tutembee na natembea? Vile Junet amesema, Junet, mimi I grew up here. Hii stadium ilikuwa hivi nikiwa mtoto wa miaka 9. Tulikuwa tunacheza hapa na ndugu yangu Farid Lifundo hapa hapa hapa. Tulikuwa tunacheza hapa, haijawahi badilika. Ukienda Kakamega kwa Oparanya, Bukhungu, there's an international stadium, kweli si kweli? Bukhungu haikae hivi, matunda ya ugatuzi imefikia watu wa Kakamega. Hapa Kitale, pesa yenu imeenda wapi? Imeenda Bungoma, ingine imeenda wapi? Eldoret, si ndio? Mumekuwa na Governor Day Scholar hapa. Mchana ako hapa, usiku ndio huyo Eldoret. Na yeye ameambiwa ati asimamie kampeni ya Chris Wamalwa. Pesa zenu alizoiba, Referral Hospital haijakwisha, stadium haijakwisha, soko imekwama. Sasa Ruto ameambia Khaemba eti zile pesa aliwaibia arudi anunue kura zenu mpigie Chris. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Mtakubali tuendelee stadium yetu endelee kukwama? Hospitali yetu endelee kukwama? Soko yetu endelee kukwama? Ama tutembee? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Hebu mikono mnaosema tutembee na baba na natembea. Mimi mwisho nataka niambie baba, yale madharau Ruto ametuonyesha akija hapa na matusi yake. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka Martha na Rao watumalizie madharau ya William Ruto. Hiyo umekubali? Kama umekubali rudia baada yangu. Tarehe 9 mwezi wa 8 madharau ya Ruto yatamalizwa na Martha na Rao. Hebu nione mikono.
Sasa kwa heshima ya wazee wetu wa jamii, nataka tuwaje mbele. Mzee wetu National Chairman wa Luo Council of Elders, mzee wetu Noah Wekesa the Cinemas, mzee wetu Trans Nzoia hii, mzee wetu Fred Gumo, tafadhali muje mbele kidogo. Hawa wazee wetu waje mbele. Mzee wetu Francis Atwoli ako hapa, mzee wetu wa Mang'oli ako hapa. Jamii ya Mulembe, wale mko Trans Nzoia, mumesikia sauti ya Ruto akisema siku moja mtahama. Hawa wazee tulikaa nao kule Bukhungu 31st, tukatoa declaration tusimame na baba Raila Amolo Odinga. Lakini wale mnadanganywa hapa na Weta na Musalia Mudavadi, mupotoshe na kura yenu ipotee tarehe 9. Nataka msikie kutoka kwa chairman wa Waluhya wote Kenya aweze kuambia our stand.
Trans Nzoia yote ya mjambo.